Gerard akasimama huku Salama akizidi kusogea bila kumuona Dr. Gerard. Punde si punde Salama akashtuka baada ya kuhisi kuna mtu amesimama mbele yake, na aliponyanyua sura ndipo akamuona Gerard. Hivyo pale pale alikunja sura, alafu akasogea pembeni ili kutaka kupita. Lakini Gerard na yeye alisogea kule kule akizidi kumzuia, na kisha akaanza kumwambia kwa upole, mke wangu, nilitegemea kwamba kwa mwaka mzima na miezi yote hii ulioniacha peke yangu nyumbani, basi adhabu yangu itakuwa imekamilika, lakini bado naona hautaki kunipa nafasi. Hebu basi kuwa hata na moyo wa huruma, nisamee na urudi nyumbani mke wangu. Hautaki kuongea na mimi wala haunihusishi kwa lolote kuhusu mtoto. Tena kibaya zaidi, yani hivi kweli mke wangu wewe ni wa kuamua kwenda kwa house girl nyumbani kwa Mheshimiwa Salum? Salama akamnyoshea kidole Dr. Gerard huku akimwambia kwa hasira.
Hivyo wewe ni nini ambacho labda kwangu unakitafuta? Eh? Unatafuta nini katika maisha yangu? Na hayo masuala ya mimi kuwa house girl hayakuhusu. Huo ni uamuzi wangu wala hauhusiani na wewe. Alafu siwezi kukuhusisha na masuala yoyote kuhusu mtoto wangu kwa sababu huyu ni wajibu wangu mimi na baba yake.
Gerard akamjibu, Salama, hakuna ambacho utaniambia nikakuelewa. Huyu mtoto ni wangu. Angalia jinsi ambavyo hata angalau tunafanana. Isitoshe wewe bado ni mke wangu. Hata kama basi tuseme labda umezaa na mwanaume mwingine, lakini umezaa ndani ya ndoa yetu mimi na wewe. Kwa hiyo nina haki ya kuwa baba wa huyu mtoto na nipo tayari kumlea. Salama akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, kisha akasema.
Kwa kuwa wewe umezoea kulelewa na lile jimama lako, ndio unaona ni rahisi kulea vitu visivyokuhusu, si ndio? Gerard, naomba uachane na mimi. Sitaki unijue. Kaendelee na shuga mami wako kama huru, si nimeshakupa? Eh? Nimekupa huru wote ili ufurahi na yule mama wako. Kwa nini lakini bado unanifuatilia?
Dr. Gerard akamjibu kwa msisitizo, na kufuatilia kwa sababu wewe ni mke wangu. Salama akasema.
Ishi hapo hapo na ukae ukijua muda wowote na saa yoyote utahitajika mahakamani. Nataka taraka yangu.
Gerard akauliza kwa mshtuko, what? Salama akaanza kuondoka huku akisema kwa dharau.
Kama ambavyo umenisikia ndivyo hivyo hivyo.
Hapo ndipo Gerard alipogeuka nyuma kumtazama mke wake, huku akionekana kuchanganyikiwa kwa kauli hiyo aliyoambiwa na Salama. Mara Gerard akasikia sauti ya Yusufu akimuita, hivyo ikabidi ageuke. Ndipo Yusufu akasema, twende rafiki yangu, tunachelewa. Gerard akatembea kumsogelea Yusufu, alafu akaongozana kuelekea parking, huku Yusufu akimshangaa rafiki yake Gerard. Kisha Gerard akamwambia Yusufu katika hali ya unyonge sana, rafiki yangu, mimi sitaweza tena kwenda na nyinyi huko baa, nahitaji kurudi nyumbani. Yusufu akasema, come on Gerard, basi hapo nishajua umekutana hivyo na yule mke wako Salama, nimeona pale mlipokutana.
Sasa sijui amekwambia vitu gani rafiki yangu hadi vimekutoa kwenye mudi. Gerald akasimama na kumtazama Yusufu huku akimwambia, Salama ameniambia nijiandae siku yoyote nitaitwa mahakamani kwa ajili ya kumpa talaka, na mimi sipo tayari kumwacha, bado nampenda na bado namhitaji. Ndio maana nikakubali kuachana na yule sugar mami ili nibaki na ndoa yangu. Lakini sasa naona napoteza vyote viwili, sugar mami pamoja na mke. Yusufu akamshika Gerald mabegani huku akimwambia, hilo lisikutie wasiwasi, mi naamini hawezi kukosa uamuzi katika hili eh? Yaani najua kabisa hata wewe mwenyewe huwezi kukosa jambo la kufanya kuamua au kusuluhisha hili jambo. Hebu twende bwana, twende zetu baa, ukipata mbili tatu akili itakaa sawa na utafanya maamuzi sahihi. Yule ni mke wako bwana, una haki naye. Hebu twende. Gerald na Yusufu akafika parking na kuingia ndani ya gari la Glory. Ndipo Yusufu akambusu na kumkumbatia Glory. Alafu Gerald akamsalimia Glory kwa kupeana mkono. Muda huo Chris akawa ndo anaingia na gari ndani ya geti la nyumbani kwake, huku Agnes akatoka ndani na kusimama barazani akimsubiri mume wake. Baada ya Chris kupaki gari, ndipo akateremka na kusogea pale barazani, ikiwa Agnes anasema kwa sauti ya upole,
Karibu nyumbani mume wangu. Sasa
Ghafla Agnes alikatiza kuendelea kuongea baada ya kuona Chris anapitiliza kuingia ndani, ikiwa ni bila ya kumsikiliza. Na hapo ndipo Agnes alipomfuata nyuma huku akisema kwa hasira,
hivi mume wangu, kwa nini lakini umekuwa hivyo? Mbona unafanyia mambo ya ajabu Chris lakini?
Chris bila kumjibu chochote aliweka koti kwenye kochi, alafu akawasha TV na kuanza kuangalia taarifa ya habari kwa ajili ya kujua jinsi kesi ya Sweet Pili inavyoendelea. Na hapo ndipo Agnes alipomtazama mume wake kwa hasira zaidi kutokana na jinsi anavyoona amemdharau. Mara Agnes akadondokwa machozi, hivyo akaamua kuondoka pale sebuleni, akaenda jikoni ambako aliegemea ukuta na kuanza kulia. Glory, Yusufu na Gerald walipofika kidimbwi waliagiza bia na nyama choma, wakawa wanakula na kunywa, huku ikiwa Gerald anaonekana kuwa hayupo sawa hata kidogo. Kila wakati alikuwa mnyonge, anajishika tama na kutulia mno kutokana na kuwa mbali kimawazo. Hali hiyo ikamfanya Glory kumuuliza Yusufu,
Mbona shemeji yangu leo anaonekana kuwa mnyonge kiasi kwamba simuelewi.
Yusufu akamjibu, leo amekutana na mke wake akamwambia habari za talaka. Sasa nadhani ndizo zilizomtoa kwenye mudi kabisa. Glory akasikitika kwa ishara kutikisa kichwa. Kisha Yusufu akasema, alafu baby, naona mwezi sasa unaendelea kuisha na hauniambii chochote kuhusu gari. Glory akamjibu,
Relax baby. Sawa, ujue ile gari yako ya mwanzo nimeshaiuza. Sasa subiri gari mpya inaingia bandarini ndani ya wiki hii.
Yusufu akatabasamu na kumbusu Glory shavuni.
Mara wote wakashangaa kumwona Gerard amenyanyuka akaelekea kaunta, alafu akarudi na chupa kubwa ya pombe kali. Na hapo ndipo Yusufu alipomwambia Gerard, "Oya Gerard, ujue kesho asubuhi kazini, hiyo pombe usije ukashindwa kufanya kazi." Oh. Gerard akamjibu, "Acha ninywe. Sawa Yusufu, hii ndio itamaliza stress zangu nilizonazo." Kisha akamimina na kuanza kunywa, huku Yusufu na Glory wakawa wanaendelea kunywa bia na kulishana nyama. Muda huo Mr. Salumu akawa ndo anaingia chumbani kwake, akamkuta Barbara akiwa amesimama katika dressing table anabana nywele zake. Hivyo alisogea pale na kumbusu shingoni, kisha akaanza kuvua saa ya mkononi huku akisema, "Yaani ndo unatoka kuoga sasa hivi? Inaonekana leo umeche." Kabla hajamaliza kuongea, ghafla Barbara alimuuliza kwa hasira.
Katika kesi ya Switi Pili ulikwenda kufanya nini?
Mr. Salumu alishtuka na kugeuka nyuma kumtazama mke wake kwa mshangao. Sugar Mama.